Hali ya taharuki imetokea katika chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru baada ya ndugu wa marehemu Mohamed Ali Hassan, mkazi wa mtaa wa Ilikirowa kata ya Lemara mkoani Arusha, aliyekuwa anatakiwa kuchukuliwa kwenda kuhifadhiwa kwenda kuzikwa, lakini ndugu zake wakatakiwa kulipa kiasi cha shilingi 910,000, jambo ambalo lileta sitofahamu na kudai kwamba deni hilo limetokana na kitu gani.
Tupewe kitu tutembee.
Chocho nenda kulipia huko. Chocho za serikali unalipia.
Tupewe kitu tutembee.
Kila kitu kimeshakamilika, mwili tunapewa.
Hiyo gharama inawezekanaje kupatikana katika hiyo nanili hapo? Na marehemu ndugu wapo ndo hao hapa ndio sisi. Tupunguze tuchukue mwili wetu kamstiri baba.
Pelekeni taratibu asi. Pelekeni taratibu asi. Pelekeni taratibu mjomba asi. Kistaarabu bwana, hana haraka asi. Ashacheleweshwa vya kutosha. Gari letwe, gari letwe, msimpeleke sana. Leteni gari basi, simamishwe mwili hapa hapa. Chalia shachoka sana.
Amechoka sema
Shachoka sana. Hii makelele imepigwa hapa hii ukumba.
Sema jomba kujua kama angezua taharuki namna hii.
Lazima azue sasa chalia wa watu
Kamanda yetu asi.
Ulipotafutwa uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha kuhusiana na swala hilo haukuweza kupatikana, lakini tutaendelea kufuatilia ili kuweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na jambo hilo.